Katika kijiji hiki cha Kasika na vijiji vingi vya wilaya ya Mwenga kulifanyika mauaji, unyanyasaji wa kingono na ubakaji dhidi ya wanawake tangu mwaka 1998. Kichaka kimefunika mashimo mlimozikwa miili ya waliouawa. Akiwa na umri wa miaka 40 leo, Romance Wabiwa ni mwanamke aliyeponea chupuchupu mazila hayo, na tangu hapo kila asubuhi anafagia hapa mbele ya parokia hii ya kanisa Katoliki ambapo kuna eneo la kumbukumbu ya wahanga wa mauaji.
Mie kwa namna ya pekee na kwa neema ya Mungu niliponea kwa mlango hapa, ndio nilipitiaka nikienda mpaka kule nje na kuingia mpaka mwako mshamba ya miogo na kushukia mpaka kule kupori kule chini, ndio nikajitonga kule mu mashamba na kumanyumba kule, na ndio nikaponyokiaka.
Kila asubuhi Wakristo wa kanisa hili hushiriki misa katika parokia ya Mtakatifu Joseph Mukasa hapa Kasika, lakini mapadri wanasema kwamba si vigumu kuhubiri msamaha kwa nafsi zilizovunjika moyo.
Kuwafunza watu kama na hao sio kweli rahisi, kwa kuwa mpaka leo tunatambua ya kwamba vidonda vingali kweli vinatoa damu. Ukigusia kwa mambo kama na yale, haitapita kidogo, naona watu wengi wanaanza kulia na machozi mengi yanamwagika, mpaka na wewe ambaye uko unawafunza yabidi uwe na moyo ngumu, uwe na roho nguvu, ili upate kukaza na kuwafundisha ukiendelea kuwapongeza.
Tangu kuuawa kwa mapadri na watawa katika parokia ya kijiji hiki, mabinti wengi wa Kasika wanasita kufuata wito huo licha ya kutamani kuwa watawa.
Mpaka sasa hakuna mabikira hapa kwetu, na naweza kusema hata mteritwari ya Mwenga hamuna mabikira. Wanaogopa tu yale yenye ilikuwa kile wakati ya mwaka wa 98, wanaogopa ile mauaji ilifanyikaka, wanawaza labda wanaweza kurudilia tena.
Hapa kwenye soko la Kasika, wanawake wanajitahidi kuuza vitu mbalimbali ili kujikwamua kimaisha na pia kukuza uchumi wa familia zao licha ya ugumu wa maisha.
Batutendee sheria na batusaidie ile mayatima tutaifaa nini? Tusaidie msaada ya kujengea hata wale watoto manyumba, kuwapatia mavazi, kuwapatia chakula.
Miaka 22 baadaye, wanawake wa Kasika wanapaza sauti zao wakitaka kutendewa haki.